Siku zote kila mmoja lazima afahamu kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke wa aina gani, kwa sababu siku zote watu wamekuwa hawaelewi kabisa Zari the Boss Lady ni mwanamke wa aina gani, lakini tu lazima ufahamu kabisa Zari ni mwanamke ambaye hapendagi mizinguo hata kidogo. Zari bana, ukimzingua ambayo yatakukuta utayajua wewe, kwa sababu Zari tumeona kabisa AKOTHEE alikuwa moja kati ya watu ambaye kusema za ukweli wamekuwa ni marafiki sana, na watu wengi wakaamini kabisa urafiki wao ungeweza kudumu mpaka wote wakaweza kuzikana, lakini kitu ambacho kiliweza kutokea kati ya AKOTHEE na Zari the Boss Lady basi hakijaweza kutegemewa. Lakini pia AKOTHEE aliweza kusema kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao ni wabinafsi sana, kwa sababu yeye amekuwa akimposti Zari, amekuwa akimfanyia vitu tofauti, lakini imeonekana kama vile Zari the Boss Lady yeye hana roho ile ya kumfanyia vile vitu ambavyo AKOTHEE amekuwa akimfanyia Zari the Boss Lady. So kitu hiko hapo ndicho ambacho kiliweza kumuuzi sana AKOTHEE, na mpaka AKOTHEE akaweza kumunfollow Zari the Boss Lady, lakini pia akaweza kurushiana vijembe kama vyote kutokana na situation ambayo iliweza kutokea. Lakini hayo yote lazima ufahamu tu kwamba wanawake always wanakuaga wakigombana gombana sana, na hili linatokeaga sana kwa wanawake tofauti tofauti, kwa sababu mioyo ya wanawake kila mmoja anaijua, kwa sababu wao wamekuwa watu fulani ambao sio watu wa subira vile, wamekuwa ni watu ambao kusema za ukweli kikiwapata kitu basi wanashindwa kuwa na subira, wanashindwa kuwa wavumilivu, lakini huchukua maamuzi ya haraka haraka sana, na ndio maana tumeona urafiki wa AKOTHEE na Zari the Boss Lady basi uliweza kuisha. Lakini watu wengi wakiamini kabisa Zari the Boss Lady alikuwa akisaidiwa sana na AKOTHEE katika ule ugomvi wake ambao ulikuwa unaendelea kati yake yeye na DiamondPlatnumz. Lakini sasa hivi ilionekana kabisa kama vile Zari the Boss Lady na ugomvi wa DiamondPlatnumz uliweza kuisha, na ndio maana urafiki wao pia ukaweza kuisha. Japokuwa Zari the Boss Lady aliweza kumconnect AKOTHEE na DiamondPlatnumz mpaka wakaenda kufanya ngoma ile pale ambayo iliweza kushika hatama na kila mmoja aliweza kuipenda sana ile ngoma, kwa sababu ilikuwa ni ngoma moja kali sana ambayo haijaweza kutokea, kwa sababu watu hawa hapa bwana wamekuwa kama vile na chemistry fulani ambako ni kazuri, na kila mmoja aliweza kupenda ile nyimbo ambayo ilitokea kati ya AKOTHEE na DiamondPlatnumz. Lakini sasa ndio hivyo, ile connect ambayo ilikuwa inamconnect AKOTHEE na DiamondPlatnumz haipo tena, ambayo ni Zari the Boss Lady. So sasa hivi kila mmoja amekuwa akisikia tu kwenye picha kuhusiana na kazi ama kuhusiana na collaboration ya AKOTHEE na Diamond. Lakini ni ngumu sana kufahamu kati ya AKOTHEE na Zari the Boss Lady ni nani ambaye mwenye makosa katika hili, kwa sababu kila mmoja anaonekana kama vile ana makosa yake na kila mmoja kuonekana kama vile ana weakness zake, lakini kila mmoja kumtupia lawama mwenzake kwamba yeye ndo ana makosa, lakini watu kushindwa kuelewa kabisa kwamba kati ya AKOTHEE na Zari the Boss Lady ni nani ambaye anatakiwa kupewa lawama zote hizi ambazo zimeweza kutokea mpaka urafiki wao ukaweza kuisha, kwa sababu kila mmoja aliamini kabisa Zari the Boss Lady na AKOTHEE wangekuwa ni marafiki wa milele na hakuna mtu yote ambaye angekuja kuweza kupemberusha ama kuweza kugawanyisha urafiki wao. Lakini kitu ambacho kiliweza kutokea tu ghafla bimvupu ni kwamba tuliona kabisa kila mmoja aliamfollow mwenzake, lakini pia AKOTHEE akaja na maneno mengi sana kwamba kwanza ni mtu ambaye ana fake Zari the Boss Lady, ni mtu wa hivi, ni mtu wa vile. Je, hapo sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, Zari the Boss Lady na AKOTHEE inakuwa kwa vipi hapo? Kwamba hawa tena wanaanza kutoleana siri, kwa sababu hata kama rafiki yako angekuwa na siri ya aina gani, lakini mnapokuwa katika urafiki, manake hata mkaachana katika urafiki wenu, inabidi siri zenu ziwe pale pale na msitoleane siri. Lakini AKOTHEE yeye alishindwa kuvumilia na tuliona kabisa aliweza kumwataki Zari the Boss Lady. Kwa tabia ya DiamondPlatnumz, kusema za ukweli, hawezi akapendwa hata siku moja na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wanapendaga watu fulani ambao sio watu wa majivuno, kwa sababu Zari the Boss Lady mwenyewe pia Ni mtu wa majivuno na ni mtu ambaye kusema za ukweli hapendagi yale mambo fulani ambayo hayaeleweki. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakimuona Zari kama vile ni mzinguaji, lakini siku zote mtu ambaye hawezi kukaa kimya na mtu ambaye siku zote anapenda haki yake iende kama vile ambavyo yeye anataka iende, basi hukutana na matatizo mengi sana, na watu wengi wakiamini kabisa mtu huyu hapa inawezekana ni kwa sababu tu ya vile vitu ambavyo amekuwa akipitia pitia tofauti tofauti, na ndivyo ambavyo vimekuwa vikimpa tabu. Lakini tu lazima nikuambie kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao hawanaga tatizo kabisa na mtu, lakini linapokuja katika swala ambalo wewe utataka kuwa na tatizo naye, basi Zari the Boss Lady yuko tayari katika kukuletea tatizo hilo ambalo wewe umekuwa ukilitafuta ama umekuwa ukilitaka. Alikiba lazima apendwe na kila mtu, hilo linajulikana kabisa, na ndio maana unaona Zari the Boss Lady pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Alikiba kutokana na kazi zake, lakini pia ule utulivu wake umekuwa ukimkosha sana Zari the Boss Lady. Na kama utakuwa una kumbukumbu nyingi sana, Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao tumeona kabisa waliweza mpaka kupiga picha na Zari the Boss Lady, kwa sababu tunajua kabisa Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa hawana majivuno wala hawana zile mambo za kitoto mingi sana. Lakini pia Zari ameweza kuvutiwa na nyimbo ambayo aliweza kuitoa Alikiba ambayo inajulikana kwa jina la Mediocre, ambayo Mediocre bana imeweza kufanya vizuri sana sana sana, na kila mmoja akisema kabisa Alikiba kwa safari hii hapa ameweza kubadilika sana, lakini pia ameweza kufanya hit song ambayo kusema za ukweli imekuwa ikifanya poa kila siku. Kusema za ukweli, mama ni mama na mama yoyote yule wa mtu yoyote lazima aheshimiwe, lakini pia tofauti ambazo zilikuwa zikitokea kati ya Zari the Boss Lady na mama Dangote, hata kama asingekuwa mama wakwe, lakini tunajua siku zote watu mkikaaga pamoja kwa muda mrefu, basi chochote kile kinaweza kuhappen, kwa sababu siku zote tunaelewa kwamba binadamu sisi hatujakamilika. Hivyo basi Mama DiamondPlatnumz anaweza kuchukulia kwa sababu yeye ni mtu ambaye anamiliki pale Madale, basi angeweza kumfanyia chochote kile Zari the Boss Lady, lakini ubaya pia unakuwaga na mwisho wake, na kila kitu kinakuwaga na mwisho, mpaka maisha pia yanakuwaga na mwisho, utajiri una mwisho, kila kitu kina mwisho katika hii dunia. Hivyo Mama DiamondPlatnumz sometimes pia inabidi abadilike sana kutokana na baby mamas wake, kwa sababu yeye pia ni mwanamke na anajua wanawake ni vitu gani ambavyo wangeweza kupitia katika maisha yao. Lakini Mama DiamondPlatnumz anaonekana kabisa hajali na akiangalia tu upande wa mwanae, ambacho ni kitu kibaya sana ambacho hata Zari the Boss Lady alikuwa akikipinga sana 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 kwa upande wake. Kusema za ukweli, uchui wa TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady hauwezi kuisha, na kama ukikwisha basi sijui utakwisha kutokana na nini, labda kutokea jambo kubwa sana ambalo litaweza kuwakutanisha wawili hawa hapa na waweze kumaliza tofauti zao. Lakini kusema za ukweli, jinsi inavyoonekana watu hawa wawili ni kama vile kila mmoja akiwa amempania mwenzake na kila mmoja akiona yuko juu kuliko mwenzake, kwa sababu Zari the Boss Lady kuna wakati alikuwa akisema kwamba yeye si msanii wala sio akti wala sio nani, but bado atabakia kuwa yeye ni boss lady na atabakia ni maarufu. Sasa utajiuliza kama Zari the Boss Lady angekuwa msanii ingekuwa vipi? Maana pale sio msanii wala sio chochote, lakini ni maarufu vibaya mno. Bana, Zari the Boss Lady amekuwa akipenda sana kumzingua TanashaDonna Oketch, na hiki watu wakijiuliza ni kwa sababu gani? Kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye yupo cool sana na hapendagi sana mizozo na mtu yoyote yule, lakini Zari the Boss Lady anaonekana kama vile kumchokonoa, lakini kuonekana kama vile akimkatia waya fulani, yani ile mradi tu TanashaDonna Oketch kama vile aongee, lakini inaonekana kabisa kwamba hataki kuongea kabisa TanashaDonna Oketch, na akitaka kumove katika maisha yake na hataki chochote kutokana na mtu yoyote ambaye anaongea chochote kuhusiana na yeye hapo TanashaDonna Oketch. Esma kweli ni mtata, lakini sio kwa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ameonekana kuwa mtata kuliko baby mamas wa DiamondPlatnumz ambao wameweza kutokea, kwa sababu Zari the Boss Lady akisikia kitu au kamwambia kitu, ujue atakuja na atakujibu tu. Yani hivyo ndivyo alivyo Zari the Boss Lady. Yani Zari the Boss Lady hata ukaongea sasa hivi hapa, ujue at the end of the day atakuja ataongea muda huo huo bila kuogopa bila kufia, kwa sababu Zari the Boss Lady anaonekana ni mwanamke ambaye amekuwa akijiamini sana, na kwa sasa hivi imeonekana mpaka wakina Esma wamekuwa wakimwogopa sana Zari the Boss Lady, kwa sababu akiamini kabisa wakileta masihara na Zari the Boss Lady basi yangeweza kuwakuta mambo ambayo asingetegemea kama angeweza kuyakuta, kwa sababu yeye anatoa vichambo tu. Yani wewe ukizingua unapewa kichambo chako tu, unaenda zako kutulia, unaenda zako kulala. Hivyo ndivyo ambavyo amekuwa akifanya Zari the Boss Lady, na kitu ambacho bana amekuwa akikifanya kimekuwa kikisaidia sana, kwa sababu familia ya Diamond Platnumz imekuwa na heshima na imekuwa haiwataki kabisa ama haitaki kabisa kumwataki Zari the Boss Lady.